Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Julai 5 mwaka 2021. Ni siku mbili tu zimepita tangu Simba afungwe na Yanga kwenye VPL. Tunakumbushana tu maana kawaida binadamu wameumbwa kusahau. Mimi naitwa Ahmedi Zawadi Ali Mauya, niko na watu wangu, watu wa korofi, niko na James Samuel Mpili pamoja na Salama Ngale.
Eh bwana, mimi toa hilo jina.
Mpili.
Mimi siitwi hivyo. Mimi naitwa James Samuel.
Ikwiriri na nyumbani, si ndio hiyo?
Nyumbani kwetu mnakujua. Kwetu Sengerema.
Kwao Lindi.
Lindi. Na Ikwiriri?
Ni sehemu, ni njia ya kwenda Lindi.
Hapo mimi sio kwetu Lindi. Mimi sio kwetu Lindi.
Kwa hiyo ukiwa James Mpili ni sawa tu. Si sawa?
Ni sawa.
Haiwezi kwa mimi sio Mdengereko, mimi nakuaje Mpili bana?
Mbona tumia nguvu kubwa?
Ah, natumia nguvu kubwa wapi bana?
Ongea kwa kidogo.
Afu we. Stories ziko kwenye teleprompter. Twende.
Bwana shwari lakini
Tuko sawa sawa.
Fresh.
Nimefurahi kuona. Nimefurahi kuona. Na moja kwa moja tuianze safari ya Mshikemshike Viwanjani kwa usiku huu ambapo bodi ya ligi imemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuhudhuria mchezo mkali wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya watani wa jadi Simba na Yanga uliochezwa Jumamosi ya Julai 3 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa, na kushuhudia wananchi Yanga wakimtafuna goli 1-0 mnyama Simba. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almas Kasongo amesema kitendo cha Rais Samia kufika uwanjani kinaonyesha ni jinsi gani anathamini michezo kwa vitendo.
Napenda kutoa salamu zangu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwa sehemu ya lile tukio, kwa kuweza kuwa sehemu ya ule mchezo. Kama awali nilivyokuwa nazungumza, mechi ya Simba na Yanga, ya Yanga na Simba ni mechi kubwa, ni tukio kubwa kwetu, ni tukio la taifa, lakini ni tukio ambalo linavuta hisia hata nje ya Tanzania, Afrika na nchi nyingine pia hata za Ulaya. Kwa hiyo tukio kama lile, mnapopata ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Rais, kwa kweli binafsi nimpongeze sana, na amethibitisha wanamichezo wake, na naamini sio mwanzo, ataendelea kuwa sehemu ya matukio yetu, na ndivyo ambavyo kwa kweli tunavyowaona viongozi wa nchi wa kitaifa wanavyokuwa wanatuunga mkono, wanapokuwa pamoja na sisi kwenye matukio yetu. Kwetu sisi ni tunafarijika, kwetu sisi ni kitu kikubwa. Lakini zaidi wanatoa salamu kwa Watanzania kwamba michezo, linapokuja swala la michezo, linakuwa ni jambo la watu wote, linakuwa ni jambo la watu wote. Michezo haina dini, michezo haina kabila, michezo wala haina rangi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujitokeza, kwa kuwa sehemu ya ule mchezo. Tathmini kwetu sisi kama waendeshaji wasimamizi, tathmini yetu inaonyesha tumefanikiwa. Mchezo unapoanza salama na kuisha salama, kwetu sisi ni mafanikio, na sisi sote ni mashuhuda. Mchezo umekwisha, matokeo yaliyopatikana ndio yamepatikana, lakini unaweza ukaona hisia za watazamaji, hisia za mashabiki ambao walikuwa sehemu ya ule mchezo. Wote wamekubali, wote wamerudi majumbani kwao salama salmini, hakuna tukio lolote la vurugu lililoripotiwa. Kwetu sisi ni kitu kikubwa, na kwetu sisi kinaashiria ule utanzania wetu halisi kwamba mchezo ni dakika 90. Baada ya dakika 90 watu wanapeana mikono, watu wanazungumza lugha moja, unabaki tule utani wa kawaida wa Simba na Yanga ambao hauwezi kuisha. Kwa hiyo binafsi kwa maana ya bodi ya ligi tunajiridhisha pasina shaka kwamba mchezo ulianza salama, umekwisha salama. Kwetu sisi ni hatua kubwa.
Baada ya mchezo Simba na Yanga, ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikoje? Almas Kasongo anarejea tena.
Baada ya mchezo ule wa tarehe 3, michezo inayofuata ni michezo mitatu ya viporo. Tuna mchezo tarehe 7 KMC na Simba, KMC watakuwa wenyeji.
Baada ya tarehe 7 kuna mchezo tarehe 11 mwezi wa 7 baina ya Simba na Coast. Simba atakuwa wenyeji. Baada ya hapo tutakuwa sasa tumekamilisha ile michezo ya vipolo. Ikumbukwe kwamba hata mchezo wa Simba na Yanga pia ulikuwa ni mchezo wa kipolo, na ndio maana unaona ni mchezo 208, mchezo namba 208. Kwa hiyo tulikuwa na vipolo hivyo vitatu. Unaweza ukaona michezo mingine yote imesimama ili tuweze kumaliza hivi vipolo. Kwa hiyo tukimaliza tarehe 11 mwezi wa 7 2021, tunarudi sasa kwenye mzunguko wa 33 na mzunguko wa 34 ambao ndio utakuwa mzunguko wetu wa mwisho. Kwa hiyo toshe tu kusema kwamba tarehe 7 KMC na Simba, tarehe 11 itakuwa Simba na Coast, tutakuwa tunakamilisha ile michezo yetu ya vipolo katika ratiba zetu za ligi kuu ya Vodacom. Baada ya hapo sasa tunaenda kukamilisha raundi ya 33 na raundi ya mwisho ambayo itakuwa raundi ya 34.
Almas Kasongo huyo afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi akitoa tathmini ya bodi baada ya mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. James Samuel, ulikuwa shuhuda uwanjani pale ukitangaza mchezo ule, baada ya kuiona picha ya Rais Mama Samia yuko uwanjani na taarifa awali hazikutoka, nini ilikuja kwenye akili yako?
Nakumbuka wakati tupo commentary room na mwenzangu Baraka ambaye ndio producer wa hii show. Na sidhani kama hata majina uliokuwa unayatamka hapo mwanzo alikupa mamlaka ya kuyataja. Kwa hiyo ushakiuka, siku hizi uko juu ya producer. Ye ni kama alikuwa amepigwa butwa, kama ulisikia kuna sauti ndogo ambayo nilipoint kidole afu nikamkumbusha kwa sababu yeye ndio leading commentator kwenye ile mechi, mimi nakuja kama mtu wa pili.
Yeah.
Akamuona, akatembea na flow yake. So
Okay.
ilikuwa ni surprise, lakini unakuja kuona kwamba inamaanisha kitu gani kwa wananchi.
Yeah.
Wananchi kwa maana sio kwamba timu kama timu kama AKA ya Yanga, wa Tanzania yani wanapata kitu gani?
Yeah. Watanzania ni kweli. Yeah.
Unajua kwamba kulikuwa kuna siku 100 hapa za mama zilikuwa zimepita.
Ndio.
Baada ya zile siku 100, hashtag au neno lilotamkwa kubwa sana ilikuwa kwamba ameupiga mwingi sana, wakichukua wakinasibisha na namna ambavyo wamekuja na kasi kwenye kutekeleza miradi, kujaribu kuset ile mipango ama dira ya nchi, wakinasibisha na timu ambayo inaweza ikawa imeutawala mchezo kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Kama wenyewe walikaa wakafikiria na kuja na hilo neno na likapita mpaka huko kwenye mamlaka na likawekwa kwa Watanzania kwamba mama ameupiga mwingi sana. Kumuona uwanjani alikuwa jambo ambalo linastua sana. Kwa hiyo ulivyomuona pale nikawa, afu mimi miaka kadhaa hapo nyuma akiwa makamu wa rais nishawahi hawa vijana wa Serengeti Boys ambayo ni hawa kina Dickson Job, hawa kina Kibwana Shomari, akina Ramadhani Kabwili, yes, akina Kevin Nashon Naftali, akina Yohana Mkomola.
Yeah. Ndio. Kina Kabwili.
Mama ndio aliwaaga pale kwake, nyumbani kwake.
Ndio, ndio.
Na ile shughuli kutokea hapa ofisini, nilikuwa mimi na timu Zokarugira tulienda kwenye ile shughuli pale. Kwa hiyo kuanzia pale mimi nilikuwa najua, yani mimi binafsi nilimuona ni mtu ambaye ana upendo, ana mapenzi na huo mchezo na anajitoa moja kwa moja.
Ana passion. Ndio.
Lakini alivyofika tu, unakumbuka kauli zake za kwanza alizungumzia soka la kina Salama Ngale.
Ndio.
Umeelewa? Na namna ambavyo alikuwa analizungumzia lile changamoto zilizokuwepo na namna ambavyo alikuwa anahitaji timu zile zisaidiwe. Ulikuwa unaona kabisa kwamba anajua kwenye football huku ya wanaume tumepiga hatua kadhaa.
Ndio.
Kwa hiyo kuja kumuona kama hapa akija kusupport linakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinatoa taswira kwa watu wengine kujua kwamba Tanzania tuko vipi.
Ndio.
Tuko Afrika Mashariki na Kati hapa. Labda uangalie hizo nchi za jirani hapo. Ni mara ngapi umewaona viongozi wao wakuu. Lakini kwa Tanzania hii imekuwa back to back.
Ndio.
Hayati Joseph Pombe Magufuli aliwahi kutokea uwanjani, tulimuona pale.
Ndio.
Lakini sio yeye tu, hata Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliyepita kipindi kile ashawahi kutokea uwanjani si mara moja.
Ndio. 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 Kabisa.
Kwa hiyo marais wetu wamekuwa na mapenzi ya dhati na mpira, na nadhani hata ushahidi unajionyesha namna ambavyo watu wanajitokeza.
Ndio.
Inaonekana kabisa Tanzania unaweza ukasema ndio Brazil ya Afrika kwenye mapenzi na unasaba na mchezo wa soka.
Salama Ngale, James amezungumzia hapo namna ambavyo marais wanavyokuja uwanjani. Kitaalamu hii inatoa taswira gani kwenye mchezo husika, na ukizingatia serikali ndio mwekezaji namba 1 kwenye michezo?
Just tuanzie hapo kwenye serikali ndio mwekezaji namba moja kwenye michezo. Inatoa taswira kwamba kwanza ni mchezo ambao unakutanisha watu wa aina tofauti tofauti.
Yep.
Kuna wakati unaitoa kofia ya uongozi unaweka kofia ya ushabiki. Tumeshuhudia mawaziri, spika wa bunge, madiwani, kuna wakati wanautoa kofia ya uongozi wanaingiza usimba na uyanga na wanafurahia mchezo wa mpira wa miguu. Lakini ukizungumzia swala la Mheshimiwa Rais kuelekea kwenda kuitazama mechi, tafsiri yake ni kwanza kwamba amekuwa akiendeleza pale ambapo marais wengine waliishia ama walikuwa wanafanya. James ametoka kuzungumza. Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete alikuwa anakwenda pale, Mzee Jakaya, lakini pia hayati John Magufuli alikuwa anakwenda ama amekwenda katika mechi mbili za Simba, amehudhuria mechi ambayo alikabidhiwa ubingwa Simba dhidi ya Kagera Sugar na fungu 1-0, na mechi ambayo walifungwa Simba mbele ya Yanga pia goli 1-0, goli la Bernard Morrison kama tutakuwa nakumbuka vizuri, na ilikuwa mechi yes mwaka jana.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni kwa mara yake ya kwanza Mheshimiwa Rais anakwenda, na pengine watu tunaanza kupata taswira kwamba mama kila sehemu ameweka mkono na mguu. Yaani kwenye labda masuala ya kiserikali, masuala sijui ya hospitali, lakini hadi kwenye michezo pia ametia mguu.
Okay.
Na pengine tunatarajia kuendelea kumuona zaidi na zaidi akienda uwanjani, na haswa sio tu kwa wanaume, pengine tunaweza kumshuhudia mpaka katika baadhi ya mechi ambazo najipigia chapuo lazima, kwa sababu miongoni mwa mechi ambazo zinakuwa na udambwidambwi ama ule tasema furaha ambayo isiyokuwa na magaziko wala manunguniko ni mechi ya timu ya taifa za wanawake.
Kwa anajipigia chapuo.
Mara kadhaa tumecheza pale taifa, hakuna wimbi kubwa la mashabiki. Kwa hiyo pengine huu ni mwanzo mzuri na tunaweza kumshuhudia mara kadhaa ama mara nyingi zaidi ya mara hii ambayo amekuja uwanjani.
Ndio. Asante Salama na James. Lakini tukiutazama mchezo wenyewe wa Simba na Yanga, kulikuwa na moja ya tukio ambalo lilivutia mashabiki wengi. Ni kitendo cha mwamuzi msaidizi namba 1 Frank Komba kuingia uwanjani kufuatilia mwenendo wa shambulizi la kujibu la Simba. Wengi hawakuelewa kwa nini imetokea vile, lakini ukweli ni kwamba Frank Komba alikuwa sahihi kwa mujibu wa maboresho ya sasa ya sheria za mpira wa miguu, ambapo hususan majukumu ya waamuzi wasaidizi. Na tunaye mchambuzi na ambaye pia ni mwamuzi mstaafu Osman Kazi hapa studio atupe elimu kuhusu maboresho hayo. Osman Kazi, karibu sana bwana. Mambo yanaenda ya?
Uko poa?
Uko vizuri bwana?
Mambo vipi? Alhamdulillah.
Bana, tukienda kwenye lile tukio, tafsiri ya watu kwa mara ya kwanza walihisi kama Frank Komba mzuka wa shambulizi umemkamata hivi na yeye akawa ameingia kwenye uwanja kwa ajili ya kusaidia shambulizi, lakini tunataka tupate ufafanuzi halisi wa kisheria inasemaje kwa tukio kama lile, mwamuzi msaidizi aidha namba 1 ama namba 2 kuingia uwanjani na kutoka kwenye ule mstari wake.
Naomba nichukue uwanja. Unaniachia uwanja eh? Salama, naomba usimame. James. Potelea mbali. Naomba usimame.
Nisimame.
Nawe simame. Wewe ndio Komba. Sawa? Mimi Emmanuel Mwandembwa. Sawa? Nipo hapa nilipo.
Ndio.
Sawa? Shambulizi letu tunaenda goli la Yanga liko huko mbele. Sawa? IFAB wamekuwa na hulka ya kufanya kila jambo kuhakikisha mshindi anapatikana kutokana na uwezo wake.
Ndio.
Sawa? Sasa ikishatokea mwamuzi anatakiwa kuwa umbali wa yadi 10 kutoka kwenye mpira kila wakati. Sawa? But kutokana na shambulizi liko kwenye lango la Simba, au sivyo? Mpira ukipigwa haraka, hata Usain Bolt na zile speed zake hawezi
Hawezi kumaintain hizo 10 yards.
Akafika kwenye
akafika kule kwenye 10 yards kwa wakati.
ndio.
Lakini Frank Komba na speed yake ndogo, au sivyo? Ukilinganisha na Usain Bolt, tayari yuko karibu, karibu na ile tukio. Sasa nini jukumu la assistant referee? Majukumu yake kwenye sheria namba 6 mnaweza mkakaa yameainishwa. IFAB, International Football Association Board, Walichoona katika kumsaidia mwamuzi kwenye matukio kama haya. Acha yule si anaitwa mwamuzi msaidizi.
Ndio.
Kwani lazima atembee kwenye touchline? Sio lazima.
Ndio.
Je, ikitokea beki akamvuta kwa namna fulani forward, alafu mwamuzi yuko mbali, labda amezuiliwa, na mwamuzi msaidizi yuko karibu, lakini haoni kutokana na yeye yuko pembeni. Kwa nini tusimruhusu akawa anaingia ndani kwenda kuangalia kama kuna infringement yoyote?
Yote.
Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi nilicheka sana baada ya kuona Ahmed, hata wewe ulipost, niliona ulipost kwamba imekuwa Frank Komba alipotea njia.
Walikuwa mdhihaki Komba.
Unaona hiyo?
Ndio.
Sasa ukiangalia hii picha, haya matukio yametokea kwa waamuzi wasaidizi wote wawili, sio Frank Komba peke yake.
Yes, hadi yule wa kwanza.
Hata line 2. Sawa, imetokea kwake. Lakini kwa nini watu wamekariri hii zaidi? Kwa sababu hii ilikuwa ni nafasi ya Simba kuweza kusawazisha, ingawa walienda wakakosa. Sawa. Sasa move hii ndio watu wakikariri, bwana Simba walienda wakakosa goli, lakini assistant referee Mzuka ulimpanda, aliingia ndani ya mchezo. Hapana.
Ndio.
Ni marekebisho tu ya sheria za soka katika
Kuboresha
yani kutengeneza cooperation kati ya mwamuzi wa katikati na wasaidizi wake.
Yep.
Kwa hiyo it's simple as that. So kwamba alipandwa na mzuka, hajapandwa na mzuka wowote wala hakukosea.
Okay.
Waamuzi wasaidizi wote wawili
Kwa nyakati tofauti. Waliingia kwenye pitch. Lakini ile ya
Ukija kuangalia
Ile pale ni line 2.
Umeona line 2 ameingia. Sio kwamba kapotea njia. Naye aliona kwamba mwamuzi Yuko mbali, hiyo through ball imepigwa.
Mwamuzi yuko mbali.
Unaona hiyo? Assistant mpira ulivyokuwa unaenda na yeye akaingia kwenda kuangalia, hakuna infringement itatokea, ingawa hii haikuwa clear sana.
Na hii haijazungumzwa kwa sababu gani? Mpira ulikuwa Simba peke yao, unaona na yeye alikuwa ameingia ameenda kusimama.
pembeni,
Lakini hii ya Komba hii, kuna jamaa wangu mmoja, mheshimiwa mmoja, mheshimiwa mbunge mmoja ananiambia eti Komba pale angepasiwa hata kufunga angefunga.
Kaka, naishia kwa kusema
Kwa hiyo ndio.
Hawa ndio watani wa jadi.
Yote kwa yote tunawapongeza Lions wote wawili, Komba na Saddam yule kutoka Mtwara.
Siasa Fafa alifanya kazi nzuri.
Na Hamdan Saidi.
Na swali nataka nikuulize.
Hamdan Saidia.
Yeah.
Yani tuseme Alhamisi hii kwenye kipengo unakuja?
Nakuja.
Unakuja? Hakika? Huyu mtoro sana ndio maana Unasikia?
Sasa hizi unamtaka kwanza? Sasa unamtaka. Amesoma na sheria sasa.
Alhamis kwenye kipengo si utakuja?
Nitakuja.
Tutamjadili Emmanuel Mwandembwa, Frank Komba na Hamdan Saidi. Wote pamoja na
Swali la salama hapo kabla hujaondoka.
Ukiambiwa utoe max kwa ujumla.
Alhamis.
Toa leo.
Alhamis.
Kwa hiyo yale maswali yote yale tunaulizwa Huku kwa
mpaka Alhamis.
nani Joshua Nyango, handball ya Joshua Nyango, sijui nani wa Dickson Job,
Bernard Morrison kuvutwa,
Kaseke, Alhamis.
Alhamis. Na kuna matukio mawili yale ambayo watu walikuwa wana moja la John Bocco na moja lilikuwa la Faisal Salum.
Ndio maana nimesema Alhamis tutakuwa na
Sasa wewe Alhamis bali leo Jumatatu tupe kwanza
valuation ya mtu anaitwa Emmanuel Mwandembwa katika kuhukumu foul, wakina Frank Komba na Hamdan Saidi katika kumsaidia mwamuzi pamoja na offside Alhamis.
Asante sana.
Mtihani hauna haraka.
Anaitwa Othman Kazi aka VAR.
Tumshukuru. Tunakushukuru asante kwa ufafanuzi.
Nikubebe?
Muhimu ni
Usije ukamchania suruali na maana.
Kaa kwenye kitu bwana.
Na swali yake sijaipenda.
Vijana, tunaomba tuendelee na mshike mshike.
Swali yako sijaipenda.
Tuendelee na mshike mshike. Ina sasa gani jamani?
Bana, baada ya Yanga kuibuka kidedea kwenye mechi ya watani wa jadi dhidi ya Simba, kikosi cha timu hiyo kinarejea kambini Jumatano hii kuendelea na maandalizi ya mechi mbili za mwisho za VPL pamoja na ile ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports watakayokutana tena na mtani wao wa jadi Simba Sports.
Ni matokeo ambayo yametokana na jitihada kubwa na maandalizi ambayo yalifanywa na uongozi na benchi la ufundi, lakini pia tunawashukuru wanayanga wote nchi nzima kwa namna ambavyo tulishirikiana katika kuhamasishana, kupeana moyo kwa ajili ya kupata ushindi kwenye mchezo huo. Tunawapongeza sana wachezaji wetu kwa jinsi walivyojituma, tunawapongeza benchi la ufundi kwa mbinu ambazo walizitumia, lakini tunawapongeza wanayanga kwa dua zao, na tunasema hivyo ndivyo ilivyo Yanga. Tukishakuwa na jambo letu na tukiungana, tukiwa pamoja, huwa hatushindwi jambo. Yaani huwa tunashindwa tu katika maeneo ambayo watu wanafanikiwa kutugawanya, lakini tukiungana kwa nguvu yetu basi tunakwenda kufanikisha kile tunachokihitaji. Tuna mechi mbili ambazo tunajiandaa nazo sasa hivi za ligi kuu kabla ya mchezo wa fainali, na maandalizi yataanza rasmi Jumatano kikosi kitakapokuwa kimerejea mazoezini kwa ajili ya michezo hiyo, lakini pia mchezo wa fainali ni tarehe 25 ambao wenyewe tutakwenda nao na maandalizi ya jumla moja kwa moja. Tumekwisha jua jinsi ya kuwafunga, tumewafunga wamekasirika. Pamoja na kwamba kuna hii hayo maneno maneno yanasemwa sana na wao huko, najua watakuwa wamekasirika, watakuwa wanatafuta mbinu ya kutuingia. Mwanzoni nilisema kwamba kikosi chetu tukishakuwa tuko pamoja, tukiweka ulinzi wa kutosha kwenye kikosi chetu, wenzetu wasipofanikiwa kutugusa kwenye kikosi, maana yake huwa hawawezi kutufunga. Kwa hiyo tunaendelea kuweka ulinzi namna hiyo hiyo kuhakikisha kwamba hawawezi kutugusa, alafu tunakwenda kukutana nao Kigoma. Maana yake kama tuliwafunga hapa, kwa nini tushindwe kuwafunga Kigoma? Kama walikuwa na wachezaji wao wote, walichezea wachezaji 9 wa kimataifa, wachezaji wote 9 wa kimataifa waliokuwa Dar es Salaam ambao wao wanajivunia walicheza kwenye ule mchezo na hawakutufunga. Sisi tulichezesha 4 tu, wengine wote ilikuwa ni damu ya Tanzania. Na katika mchezo wa Kigoma, maana yake like Ninja akiwa amepona, wengine akiwa fresh, maana yake damu ya Tanzania inaweza ikaongezeka zaidi. Kwa hiyo tukawa tuna Watanzania wengi zaidi ambao wanaweza kuicheza dabi kwa ufanisi zaidi na tukapata matokeo.
Baada ya Julai 3 kumalizika kwa wananchi kuwachapa Simba katika mchezo wa VPL, macho na masikio ya mashabiki wa soka sasa ni Julai 25 kwenye mtanange mwingine wa watani wa jadi ambayo itakuwa ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ujumbe wa shirikisho la soka Tanzania TFF chini ya mkurugenzi wa mashindano Salum Madadi, Julai 7 mwaka huu utakuwa mkoani Kigoma kukagua tena maboresho ya uwanja wa Lake Tanganyika.
Ni waombe sasa wenzangu au wenzetu wa Kigoma, kwanza ni washukuru kwa juhudi za sasa. Sasa hivi kuna juhudi kubwa sana, lakini tayari sisi tulishapeleka taarifa, tutakuwa pale tarehe 7 kufanya ithibati kwamba shughuli itafanyika hapa Kigoma na challenge hii na hii na hii na hii itakuwa hazipo au zimeshamalizika by now, lakini na hakika hiyo mechi nayo itakuwa ni ya kukata na shoka. Kwanza ina element ya revenge. Kuna timu itataka ku revenge, lakini kuna timu itataka kulinda status yake. Lakini ina element ya kikombe. Kuna timu inataka kubeba lile kombe. Lakini kule tunakochezea nako kutakuwa na watu wanaotoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni mechi moja kubwa sana. Nina hakika wana Kigoma, wana Dar es Salaam wote ambao siku watafunga safari kwenda kutizama mchezo ule hawatajutia gharama zao, watafurahi hasa. Na unajua furaha nayo inaongeza maisha. Sura ya pambano letu inabeba hadhi inayokusudiwa, na sisi tunakusudia hadhi ya kimataifa kwa sababu tumepata habari watu wengi kutoka nchi jirani watakuwa Kigoma siku hiyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tukibahatika kuwa na mgeni rasmi mwingine, tunataka atoke pale na message chanya kwamba mpira una nguvu gani katika nchi na hapa duniani.
Salum Madadi huyo mkurugenzi wa mashindano wa TFF akielezea maandalizi kuelekea fainali ya Azam Sports. Hapa Dar es Salaam, Crispin Hauli amezungumza na mashabiki wa Simba na Yanga kuhusu mchezo wa Jumamosi iliyopita kubwa, wakitambiana kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports itakayochezwa Julai 25 mkoani Kigoma.
Mara baada ya Julai 3 kuhitimika kwa staili ya aina yake, kwa namna ile ambayo wengi mlishuhudia kupitia Azam TV, yote kwa yote, akili za mashabiki hawaangalii nini kinakuja kwenye mechi za mwisho mwisho za ligi kuu, wanaangalia safari ya Kigoma. Kigoma kutakuwa kuna nini? Fainali yenyewe ya kombe la shirikisho la Azam, ambapo Young Africans na Simba wanakwenda kukutana tena, kwenda kukata mzizi wa fitna, kuondoa ubishi. Ile Julai 3 watu wanaisahau, sasa wanawaza Julai 25. Mashabiki maeneo ya Keko Furniture hapa mkabala kabisa na Keko Magurumbasi, wao wanasemaje kuelekea mtanange huo? Tuanze kuzungumza nao, labda tuwasikie mashabiki. Bwana, nasikia mnajiuliza kwamba mnakwenda kulipa kisasi tarehe 25.
Sio kujiuliza, sisi kombe la kwetu. Walikula 4 na wanaenda kula 4 zingine.
Nne walikula wapi?
Walikula hapa Taifa. FA. Ile kombe la kwetu, ile finali ya FA. Ile finali ya FA. Sio kombe la ligi ya mzunguko. Ile finali ya FA. Tumemuondoa Zanzibar, tumemuondoa Azamu, anakuja yeye. Ubingwa hapa tumeshachukua, tunaenda kuchukua ubingwa wa kule.
Tarehe 25 tayari tuna ubingwa. Kila timu ina malengo ya msimu.
Wote wageni kule Kigoma.
Malengo yao msimu ni kumfunga mtani.
Kwambia wote mnaenda kwa wageni Kigoma kule.
Sisi hatuna ugeni wala wenyeji. Nakwambia hivi, malengo ya Simba ni kuchukua ubingwa. Malengo ya Yanga utoporo, wamfunge Simba, wanaishia hapo. Sijui unanielewa vizuri.
Na maana akimfunga tena Simba, kwa maana wanavyohitaji kumfunga Simba, wanachukua ubingwa basi.
Haitokei, sahau maishani mwako, haitotokea. Kuna kombe mezani pale.
Yanga wako wapi? Yanga wako wapi? Sogea hapa. Bwana, mbona umeficha jezi kwanza?
Yani Hii jezi
Toa jezi, toa jezi.
Jezi wewe mbona unaogopa?
Fungua jezi, mbona unaogopa? Fungua jezi, mbona unaogopa? Yanga gani
Basi inatosha. Haya, hebu unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Omari bwana. Niko ndani ya Keko Machungwa.
Bwana, wanawasubiri tarehe 25 Simba.
Si bwana, hawa jamaa hatuwaogopi wala nini, isipokuwa tarehe Kigoma huko ndio tunaenda kuua kila kitu. Kama tulipoteza kule tunaenda kuua mara mbili. Kama goli kuwa moja basi huenda itapigwa tano, kwa sababu Simba wao wanajivunia kama magoli ya kupewa, ila sisi tunacheza mpira wa akili.
Tumepiga Zanzibar, tukapiga Dar es Salaam, Kigoma tunaenda kumaliza kabisa.
Sio Kigoma tena. Uhakika mnaotoa wapi huu jamani?
Tuna uhakika ile ndio Yanga Afrika. Ukisikia uhuru wa nchi hii umepatikana Yanga Afrika, ndio sisi wananchi.
Yes, kajitapa hivyo, lakini sina uhakika wa kuwafunga kule. Wametufunga pale, tumewachia goma limebalance.
Mlizidiwa, mmewaachia?
Wale tumewachia goma limebalance. Goma limebalance, lakini kule naenda kuchukua kombe letu. Wao wamefurahia kutufunga sisi, afu bingwa tunachukua sisi.
Huyu ndo kawatikisa.
Aje aseme na Kigoma. Aje na Kigoma kule. Aje na Kigoma huyu yeye.
Mzee Mpili aliwachinja Simba hapa.
Basi na sisi tutamchinja
hapo. Hapo anafanya nini?
Sisi tunachoomba Haji Manara yeye asiongee kama alivyoongea mwenzangu, mshabiki mwenzangu. Asiongee, atuachie shughuli sisi mashabiki. Sisi ndio tunaongea. Haji Manara wewe tulia, kazi tunaenda Kigoma. Yeye mzee Mpili kasema natangulia Kigoma. Sasa atangulie, sisi tunakuja na bora wapande ndege. Wakija kwa treni kazi wanayo.
Bana, ni tambo za mashabiki maeneo haya ya Keko wakizungumza ya kwao kuhusiana na kuelekea tarehe 25 mtanange wa watani wa jadi, kwa maana ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam baina ya Simba na Young Africans, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 25 hiyo Julai katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Langu jina Crispin Malangu Hauli wa Azam Sports.
Kutokana na mkwara huu wa mashabiki wa Simba kwa mwanachama wa Yanga Haji Mpili maarufu Mzee Mpili, naye amejibu mapigo kwamba Julai 25 wananchi watampiga tena mnyama Simba.
Hii dabi Kigoma ile ilikuwa kama ni rambirambi tu, lakini sasa dabi ya Kigoma ni dabi ya kueleweka. Hiyo ndio dabi itakuwa mzito, fahamu, kwa sababu Simba wana kelele sana. Kelele zao tunajua watu gani walikuwa nawapa wapate kuongea ongea. Mimi ndio nilikuwa mchezaji namba moja ule mpira. Kwa lilivyo nasema Kigoma ndio itapigwa football ya uhakika.
Kufuatana na misingi yangu nilivyojipanga, nikiwa mimi Mzee Mpili wa tawi la Rufiji Ikulili, Kigoma atakipata moto. Huyo Manara anayesema maneno mimi nitajiuzuru kinifunga tena Kigoma Mzee Mpili, kwanza hela yangu hajatoa milioni 1. Kaahidi mwenyewe, mimi sikumuomba hela. Kajiahidi mwenyewe, mimi sikumuomba hela. Sasa kama sikuomba hela, atimize ile hela yangu milioni 1, moto atauona Kigoma, alafu atakuja aseme kasema ninajiuzuru, atajiuzuru. Asiweke hilo. Ila asiweke maneno ya ujanja ujanja. Kama yeye anajiamini, sasa mimi namwambia mimi nampiga. Hiyo ndio mwisho. Kama yeye atakuwepo katika Simba au atakuwa hayupo, lakini mimi nina uhakika 100% nampiga magoli. Tena magoli ya kuhesabu Kigoma.
Babu huyo mchezaji namba 1.
Anasema yeye kwa mipango yake.
Unajua hii vita imehama sasa. Mashabiki wa Simba kwa Mzee Mpili na sio Simba na Yanga.
Anataka milioni 1 yake Mzee Mpili.
Amesema tulikuwa live kule. Anasema yeye mimi sikuomba hiyo hela.
Na anaitaka kweli?
Alisema mwenyewe.
Hiyo hela mimi sikuiomba.
Anaitaka kweli atalii.
Ila alisema yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nataka cha kwangu.
Tutarejea baada ya break. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na James Samuel pamoja na Salama Ngale. Usiondoke. Tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Salama Ngale pamoja na James Samuel. Bana, tumewasikia mashabiki wa Simba na Yanga hapo pamoja na Mzee Mpili. Kinachonifurahisha kwa mashabiki wa Simba ni kwamba hawajakata tamaa. Wamefungwa ndio, lakini focus yao ni Julai 25.
Yes, ni ngumu sana kusema mashabiki wa Simba wanaweza wakakata tamaa kwa sababu kilichotokea msimu huu wote wameiona timu yao ikiperform, ikifanya vizuri kimataifa na kimataifa. Kufika hapo sio kwa bahati mbaya, ni vinara wa ligi.
Yep.
Wanahitaji pointi 3 tu kuweza kufanyaje, kutangaza ubingwa. Kwa uwiano wa magoli waliokuwa nayo inamaanisha kupata pointi 3, hata kama Yanga atafikia zile point, wenyewe bado wakipata sare moja tu au idadi ya magoli, Yanga anahitajika kufunga mengi sana ili aweze kumpiku Simba. Mafanikio yao kwenye kombe la mabingwa Afrika robo finali, ameondoshwa ule na Kaizer, lakini umeona aggregate ya 4 kwa 3.
Yeah. 3.
Finali ya Azam Sports Federation. Ukipita kwenye haya maeneo yote waliocheza, ukitoa ile Champions League, huku kwingine kote wao wanakuwa ni A team. Yani wao wanakuwa hivyo. Ukiangalia Azam Sports Federation, timu ambayo kwenye hizi hatua mpaka saizi walipofika hapo yeye na Yanga, yeye ndio timu ambayo imefunga magoli mengi na imeruhusu magoli machache.
Yeah.
Wameruhusu goli moja tu kwenye mechi ambayo walicheza na Kagera Sugar nakumbuka.
Yep.
Lakini ukija kwenye Premier pia ni timu ambayo imeruhusu magoli machache na imefunga magoli mengi. Kwa hiyo ubora ule upo. Dakika 90 ni mpango ambao unatoka kwa walimu wa timu zote mbili, na mpango wenyewe husika unatokana na sasa umecheka nini? Na unatokana na ubora wa hao walimu na ukaamua huo mchezo. Ulivyoamua huo mchezo, kwa maana moja ama nyingine, mashabiki wa Simba haiwezi kuwasaulisha ile historia ama ubora waliokuwa nao throughout the season. Wamefanya vizuri sana, wanaamini kabisa kitu ambacho kinaweza kikawafanya wafarijike na kuanza kumaliza msimu na kutafuta msimu mwingine ni makombe, na njia moja tu ni kuwa nyuma ya wachezaji wao. Isije ikatokea kwamba wamemaliza hivi au wamepoteza mchezo huu wakaanza kurudi nyuma kwa kiwango kikubwa, alafu wakaiacha timu peke yao. Kwa hiyo hii confidence na hii sauti inayotoka ni kama wanatuma message kwa wachezaji wao waende wakafanye kile ambacho wao wanakitarajia.
Yeah.
Wanaamini wao ni watu ambao ni bora, wanaamini kwamba wameshavuka kwenye viunzi vigumu, wamepoteza mechi ya kwanza lakini bado wana mechi ya kujiuliza.
Yep.
Imagine kama ndio ingekuwa mechi ya mwisho tu ya season imemalizika, inamaanisha mkutane tena mpaka season ijayo.
Yep.
Inamaanisha hapa kungekuwa na uwanda mkubwa wa kutamba. Kwa hiyo wanaamini kwamba hizi speakers zinaweza zikafanyaje, zikazimwa ndani ya muda mfupi.
Zikazimwa Julai 25.
Sasa na Yanga nao wanaamini kwamba Hawakumbahatisha. Wana uwezo wa kufanya huo mwendelezo. Kwa hiyo wanachoongea mashabiki ni kama hawa wanawatuma hawa wa kwao na hawa wanawatuma hawa wa kwao, na kile ambacho sisi tunakitaka sasa kushuhudia huo mpira, kushuhudia mechi bora, ndio unaona sasa hapo namna ambavyo watu wataenda kujitoa na watavyojipanga.
Simba wanajivunia rekodi yao, mechi yao ya mwisho kucheza kukutana kwenye FA alimpiga Yanga goli 4. Hiyo ndio ambayo wanajivunia kuelekea mechi ya Julai 25. Lakini Yanga anajivunia trend ya msimu huu dhidi ya Simba. Kampiga Unguja Zanzibar, mechi ya kwanza Simba usiku sana akachomoa kwenye VPL, na juzi kampiga 1-0. Kama ni pointi maana yake amekusanya pointi 3-3-7. Mechi hii wanakutana Kigoma.
Ni mechi ambayo ina tension na hatuwezi kulipinga wala kulikataa hilo. Kwanza inaanzia kwenye mechi ya juzi, inaakisi kile ambacho kinakwenda kutokea Kigoma, kwa sababu ni mechi ambayo kwanza itakuwa ni mechi ya kimaamuzi. Mechi iliyopita ilikuwa ni mechi ya kimaamuzi kwa Simba kutaka kutangaza ubingwa mbele ya Yanga. Yanga akasema mtatangaza katika mechi nyingine, lakini sio mechi hii. Lakini mechi ambayo inafuata ni mechi ambayo Yanga analazimika, Simba analazimika kucheza ili wapate lile kombe. Na ile mechi itamalizika mpaka bingwa apatikane. Na ili bingwa apatikane lazima watu wacheze na wafungane ama mshindi apatikane. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaakisi ugumu wa mchezo wenyewe ukichagiza na matokeo ambayo yalikwisha kutokea. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo mimi nalitazama kuelekea kwenye huu mchezo, mahitaji pia.
Ndio.
Unapomaliza msimu lazima uwe na mataji.
Na kitu.
Lazima uwe na kitu. Wachezaji wa Yanga wanacho. Wamemaliza na Mapinduzi ambao walimfunga Simba. Wachezaji wa Simba pengine watamaliza ligi wakiwa na taji la ligi kuu. Lakini vipi kuhusu walimu?
Ndio.
Mwalimu Nabi anamaliza na kitu gani kwenye msimu huu akiwa na kikosi cha Yanga?
Ndio.
Lakini pia mwalimu Didier Gomes da Rosa licha ya kumaliza na hiyo medali ya ligi kuu, bado atahitaji kuona kwamba nguvu zangu niliziweka hapa na nikaweza kufanikiwa. Lakini pia kwenye hiyo engo ya walimu, pengine hapa tunaweza kupata jibu lingine kwamba ile mwanzo ulivyonifunga aidha uliniotea ama utanipiga tena kwa sababu nimeshindwa kugundua kuelewa uwezo wako.
Na itakuwa ni mechi yao ya tatu, Gomez pamoja na Nabi.
Na
Okay.
Mechi ya kwanza walikutana Simba na Mereka
Ndio.
yes, kule ugenini.
pale Al Hilal Omdurman, uwanja wa Al Hilal Omdurman Sudan, bila bila.
Yapo.
Na ilikuwa ni mechi ambayo ilimfungisha virago Nabi,
Nabi.
Nabia
akafukuzwa kazi. Hapa walivyokuja wale Mereka hawakuwa chini yake, wakala ya 4.
4.
4
Mechi ya kwanza anakuja kukutana na Gomez,
Magomezi.
Gomez anakufa.
anamfunga.
Ndio.
Alafu kumbuka Gomez wakati anatoka Mereka na kuja Simba, mrithi wake alikuwa Mohamed Nabi, sio?
Nabi.
Sasa unawaona ni namna gani, yani kumekuwa na coincidence ya matukio ambayo yanawahusisha kutoka kule walikotoka, historia walikotoka na huko.
Okay.
Kwa hiyo wamefundisha wachezaji wa aina moja msimu huu mmoja, kwa sababu ni 2020 2021 ndio wamefundisha Mereka na wanakutana kwenye ligi moja.
Na 21.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanashabihiana, na nadhani hata De Rosa naye atataka kuprove mbele ya Nabi, huku Nabi akitaka kuonesha kwamba ulinishindwa kule, hapa nimekufunga moja na nataka niwe na muendelezo.
Sawa. Sawa. Mara sasa tuelekee mkoani Lindi kwake Mohamed Nyaulingo, tukawasikilize mashabiki wa Simba na Yanga wanasemaje baada ya mechi ya Julai 3 na wanasemaje kuelekea Julai 25.
Yanga ina upinzani bara na visiwani, tunawapiga nje na ndani.
Naam, bwana, tarehe 3 wako walioinamisha vichwa chini, lakini wako walionyanyua paji lao la uso angani na kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kufurahi zaidi. Wananchi walifurahi kweli kweli, lakini Simba wao ikawa ni kilio kwao baada ya timu yao kufungwa bao 1-0. Na furaha bado inaendelea kwa mashabiki, lakini huzuni pia bado inaendelea. Hapa ni mkoani Lindi, nimezunguka kwenye maeneo kadhaa ili kuweza kupata hisia za mashabiki wa Simba na Yanga, wale walioshinda lakini wale pia waliofungwa. Hebu tuwasikie.
Furahi sana kwa ushindi mkubwa uliopata, kwa sababu Simba wanaongea sana, wana kelele sana. Unaona eh? Sisi tukasema tutoke kelele. Sisi tukasema tunasubiri dakika 90 za uwanjani. Ndio tutaongea baada ya kutoka pale. Na kweli tunawaambia kichapo, wamekula 1-0, wamechoka, la kuongea hawana. Kuna wengine walitoa ahadi mbalimbali, walitoa ahadi wengine mimi nitajua kipala, mwingine anasema jezi yangu nitaenda kuitoa kwenye kinu nitaitoka tonga na mwichi. Lakini ila hakufanya, unaona eh? Kwa hiyo washabiki wa Simba wote ni wanazi.
Nilitoa ahadi hiyo nikifungwa nitanyoa upara. Lakini bahati nzuri na bahati mbaya mechi tangia imechezwa nilikuwa shamba, ndo nimerudi leo. Nimefika hapa kila mtu ananidaka nataka nikanyoe upara, mara natokea ndugu mtangazaji wewe. Nikimaliza hapa ahadi yangu nitaikamilisha.
Ushindi kama kawa. Sema hoja yako, unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Ushindi kama kazi. Matokeo nimepokea fresh na sikulala, niko nashangilia. Hawatuwezi. Hawawezi, hawawezi. Sisi hawatuwezi na watu ambao wote. Wao wanasemaje? Aliongea sana, ongea na leo. Ongea na leo. Anakuongea. Mtangazaji huyu anakuongea, huyu ameshanyong'onyea tayari. Na tarehe 25 nampiga mbili. Aseme kana kuongea ongea. Sema wewe, sema nimkubali. Sema nimkubali. Mimi nakuweza, sema nimkubali. Ana kuongea.
Kwa kufunga goli moja toka juzi, jana, leo wanatia kelele tu, kelele tu. Yaani bado hawajajiamini goli leo mlipata pataje. Unaangalia mbolo uliokuwa umepigwa na Simba ule. Kalava kalava unashika mikono nini? Yaani leo ni mbebeo tu uliosaidia, sio kingine. Wamebebwa sana. Mimi matokeo nimeyapokea tu kama kawaida kwamba tumefungwa, nimekubali matokeo tumefungwa. Lakini tegemea kama watatufunga tena. Maana kama vile makosa yametumika na tumeshaona kosa liko upande gani.
Maneno umeyasikia, tambo umezidi kuzisikia kwa mashabiki wa Yanga, lakini Simba nao wanasema ile ilikuwa kama bahati tu, wana imani timu yao itazidi kufanya vyema kwenye michezo inayofuata. Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba hata kuzungumza leo imekuwa ngumu kwao, lakini wapo ambao wamezungumza na wengine walitoa ahadi mbalimbali ikiwemo kunyoa vipara, na wanasema sasa watakwenda kunyoa baada ya timu yao kuweza kunyolewa goli 1-0. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Kutoka kwa Muhammad Nyaulingo huko Lindi, twenzetu Manyara kwake Helen Kaweche. Wanasemaje mashabiki wa Simba na Yanga kutoka huko?
Simba itabaki kuwa bingwa siku zote. Simba ni bingwa, ila katika mchezo siku zote wanasemaga kwamba kuna kushindwa na kushinda. Mimi siamini kwamba Simba kama imeshindwa, isipokuwa tu ni matokeo tu. Kwa hiyo na imani sana na Simba na itaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo Yanga hicho kibao chao kimoja tu niwaambie ni wajipange sana, kwa sababu bado tunawahitaji sana.
Kuanzia dakika 45 za kwanza mpaka 90 zinakwenda kukamilika, kwa maana dakika 45 za pili, Yanga walikuwa wameonyesha ufundi wa hali ya juu na uwezo wa hali ya juu walionao. Yanga ni timu bora Afrika, sawa eh? Na timu ya Yanga umaarufu wake bado unazidi kujidhihirisha, na wanapokutana na watani wao wa Simba siku zote huwa Simba ni ngumu sana kuweza kuchomoka.
Lao moja ni sawa na tu na mtoto tumemtanguliza mbele, ila Simba mnyama tunakuja tarehe 25, sio mbali, tusubiri sasa tuone ilo.
Haya, tuhame sasa kwenye mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, na tutamko tu kwamba mashabiki wa Yanga bado wanaruhusiwa kuvaa jezi zao mpaka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wasibugudhiwe popote pale, waingie na jezi yao. Wacha naye ile ni kupanic. Wacha wavae jezi yao. Unafua usiku, asubuhi unaamka nayo. Timu ya KMC inaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kiporo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya mabingwa Simba utakaochezwa Jumatano ya Julai 7 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa. Crispin Hauli amefika uwanja Uhuru na kushuhudia mazoezi hayo.
Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara baina ya wenyeji KMC wana Kino Boys dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa watetezi ambao hivi majuzi tu walishindwa kuandikisha alama tatu ambazo zingewapa ubingwa mbele ya mtani wao Young Africans, lakini Jumatano hii pengine wakaenda kujiuliza mbele ya KMC. KMC wanaendelea na maandalizi kuelekea mchezo huu ambao utapigwa milango ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wao wanasemaje? Benchi la ufundi kwa ujumla, matayarisho yakoje kuelekea mchezo huo? Wanaotazama vipi ambao pengine Simba watakuwa wanahitaji alama tatu ili waweze kujihakikishia ubingwa wa msimu wa 4 mfululizo? Kocha, pengine utuambie, Habib Kondo, hali ikoje?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kambi yetu ya mazoezi iko salama. Ni mtu mmoja tu ambaye mpaka sasa hivi hajarudi kwenye kambi ya mazoezi ni Bryson Raphael, kwa sababu anasumbuliwa na muscles, lakini wote tuko kamili kabisa na tuko mazoezini, na hivi unavyotuona ndo tunaendelea. Leo tuna siku yetu hii, nadhani inakaribia mwisho sasa, kwa sababu tuna leo na kesho tu kumaliza matayarisho yetu kwa ajili ya mchezo wetu.
Kiufundi Unaitazama vipi mechi yenyewe? Maana Simba watakuja kitofauti wakihitaji alama tatu muhimu kuhakikisha wanapita kupitia mgongo wenu kuhakikisha wanaandikisha ubingwa wa 4 mfululizo, na umeshaona mechi yao na watani wapi walikwama.
Simba kama Simba tunaifahamu, tunafahamiana, tushacheza nao mechi ya kwanza na kila siku tunaona wakicheza game zao za nje na za ndani. Ni timu bora, tunakubali hivyo. Simba ni timu bora na timu kubwa kwetu sisi wadogo, lakini sote tuko katika ligi moja, tupo kwenye ligi moja na sisi tunajitayarisha kuona kwamba tunaenda kucheza na timu bora, na sisi siku zote tukicheza na timu bora na sisi tunakuwa bora zaidi. Kwa hiyo nadhani mchezo utakuwa mzuri, utakuwa mchezo wa kifundi zaidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tu atufikishe muda wa mchezo tukiwa salama.
Vipi kwa msimu huu wa ligi ambao unaelekea ukingoni, matarajio yenu pengine kwa kiasi gani mnaona mmeyafikia wakati mkielekea kumalizia msimu?
Malengo mnapomaliza msimu ndo mnaona kama malengo yenu yalitimia au yalifeli. Kwa hiyo mpaka sasa tuna mechi tatu za kumalizia. Tukishamaliza hizo tutajua kama tulifeli au tumefanikiwa, kwa sababu lengo la kwanza tulishafeli kwa la kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kadri mnavyocheza ligi mnaona nafasi yenu katika mashindano iko nafasi gani. Kwa hiyo sasa hivi tunaona tuna nafasi ya kuingia kwenye top 4. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana tuingie kwenye top 4, na nadhani kwa timu yetu tukiingia kwenye top 4 tunaweza kusema tumefanikiwa kwa msimu huu.
Kwa kiasi gani mapumziko haya ya muda mfupi wakati huu vikichezwa viporo mliyatumia katika kurekebisha makosa ambayo mliyaona katika michezo iliyopita?
Siku zote mnapopata nafasi ndio hapo mnapoangalia nini kiliwasumbua katika mechi zenu zilizopita. Kwa hiyo tumejitahidi kufanya kila ambalo tunaweza ili katika mechi zilizobakia twende tukiwa salama kabisa na tupate matokeo katika michezo yote.
Kocha Habibu Kondo akizungumza ya kwake, ni kocha msaidizi wa timu hii ya Wanakino Boys, watoto wa Kinondoni KMC, ambao Jumatano hii watakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwaalika wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo ambao pengine tutashuhudia utofauti, approach ya game itakuwa tofauti kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kocha naye amesema wamejipanga vilivyo kuhakikisha wanaona kile ambacho wanakitaka, hasa kuelekea katika kupata nafasi 4 za juu kwa maana ya top 4 za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kutoka katika uwanja huu wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, ni mwana michezo wako Crispin Malangu Wauli, mkombozi wa ng'ambo wa Azam Sports.
Crispin Hauli huyo. James, inaweza kawa ni pressure kiasi gani Simba wanayo kuelekea mechi dhidi ya KMC ukizingatia kile ambacho kimetokea weekend iliyopita?
Inaweza ikawa ni pressure kiasi ambayo wana uwezo wa kuiendo.
Okay.
Ya pressure kiasi una uwezo wa kuiendo kwa sababu gani? Unaenda kukutana na mpinzani ambaye ukimtazama wewe kwenye mizania wewe
Uko juu.
umezidi na umeshakutana na michezo mingi ya pressure, lakini kumbuka pia wanatoka kwenye mechi ambayo wamepoteza, wanaamini kwamba kitu pekee ambacho kinaweza kikarudisha utulivu na mshikamano wao pamoja na umoja ule, support ya mashabiki wao ni ushindi kwenye mechi hii ili kupunguza zile asilimia za kupoteza ubingwa wao, kwa sababu wana mechi nyingi za kuweza kujiuliza, lakini mechi inayofuata baada ya wewe kutoka kujeruhiwa inaweza ikawa na mpango mzuri zaidi.
Amani. Yeah.
Na advantage nyingine kiufundi zaidi, mapumziko ambayo yalitokea hapa.
Yeah.
Unaona hii warm up ya KMC inakuonyesha tu ni kwamba ni watu ambao wapo kwenye stage za kwanza kabisa wanaanza. Sasa Simba washapita kwenye hiyo level kwa sababu ya maandalizi ya mchezo ambao wameshaucheza. Kwa hiyo ile match sharpness na wao wanaweza wakawa mapema zaidi kuingia kwenye mchezo tofauti na KMC ambao nao kwa kasi na nguvu ya Simba unaweza ukakuta kuna uzito fulani kwenye mchezo, licha ya kwamba matokeo sio kitu ambacho unaweza ukakitabiri sana.
Okay. Na KMC.
Hizo ni advantage tu ambazo zinatokana na kabla ya mchezo wenyewe timu hali zake zilikuwaje.
Zikoje? Salama Ngale, kwa kutazama ubora wa KMC wa hivi sasa, wanaweza kupiga kwenye mshono?
Yes, wanaweza kwa sababu wana timu ambayo inaweza kuaccommodate namna ambavyo kucheza na Simba, lakini pia kuhimili pressure kwa muda dakika 90. Ukitazama KMC inaingia kwenye top 3 kwa timu ambazo zimefunga magoli mengi zaidi kwenye ligi kuu kwa msimu huu.
Ndio.
Tafsiri yake wana safu nzuri ya ushambuliaji. Lakini pia wamekuwa na timu ambayo ina cream, imekuwa kwa muda mrefu, combination zao zipo, wanacheza kulingana na nafasi, wanacheza kulingana na aina opponent ambao wanakutana naye. Kwa hiyo nafikiri ni tough opponent kwa Simba kutokana na mahitaji ya Simba, lakini pia ni mechi pia kimahitaji kwa upande wa KMC. Bado anaamini ama ana imani kwamba anaweza kwenda kumchallenge Biashara na kwenda kuchukua nafasi ya 4 kutokana na eneo ambalo yupo. Kwa hiyo Ni mechi ngumu kwa upande wa Simba, ni mechi ngumu pia kwa upande wa KMC, mechi ambazo za kimaamuzi kwa pande zote mbili.
Ni mechi ngumu kwa upande wa Simba, ni mechi ngumu kwa upande wa KMC. Majani zao Yanga wamekataa kutangaziwa ubingwa. Je, KMC watakubali kutangaziwa ubingwa? Ni kusubiri na kuona. Na hii ndio tamati ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na Salama Ngale Mpili pamoja na James Samuel.
Bwana leo uje unipe
Suruali hiyo siivue hiyo.
msaada.
Nikushushe?
Kwa mkono.
Ah, si nikubebe?
Wewe.
We mwache bwana.